Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa wasikilizaji wa kipindi mnachokipenda Iko Wapi Zamani, wasikilizaji na vile vile watazamaji, karibuni leo katika kipindi maalum, kipindi ambacho siku ya leo tumekinuilia hasa kuwapa ile taswira ya zamani ilivyokuwa na sasa ilivyo, na tuwape na fikra zetu za siku za usoni, watoto wetu watakuwa katika hali gani. Hakika wengi huzungumza masala kama haya, wakasema, wakatoa dukuduku lao kuhusu matatizo, lakini kisha wakamalizikia hapo hapo, wasitupe suluhisho. Kwa hivyo sisi hapa leo nafikiri mazungumzo yetu yatatuangazia matatizo na suluhisho na fikra ya kuenda mbele. Kwa hivyo natumai sote tutafaidika kwa kipindi kama hichi, nikiwa na wageni wangu waheshimiwa hapa. Kama mshawahi kumsikia Jagwa, lakini pengine pia katika taarifa yake atatueleza jina lake na watakaokuwa wanaomjua watakumbuka, na ambao hawamjui kuanzia sasa wamjue. Mkisikia Mombasa kulikuwa na Jagwa, ndiye huyu bwana. Alafu tuna Max, Wananyuki huimalizi kama hujamuona Max. Max pale midfielder ya kazi, kama sikukosea bwana, Tisa ya kazi.
Namba 9. 9.
Alipambana Max alipambana na vingwengwe vingi sana, pamoja na Mani Bakwero, pamoja kulikuwa na yuko Hamis Mabe yuko basi, palikuwa na Hamis Mabe, ilikuwa yani Wananyuki si mchezo bwana. Alafu tuna Bakwero bwana, senior wetu midfielder ya kazi, alipiga mpaka Faisal, manake Wananyuki, Faisal, timu za mtaani. Katika mahojiano yetu nikasema kama wataka kusikia au kujua habari za ghera, basi sikiliza kanda ya Mani Bakwero. Hawa ni watu ambao ni vigogo vya Mombasa kwa hakika. Kwa hivyo leo na furaha kuwakaribisha katika kipindi hichi, tukianza na ndugu yetu Jagwa. Tafadhali bwana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abdul Halim Said Muhammad Baghozi. Mzaliwa Makadara pale, kulia hapo na kusoma Serani Primary School na Technical High School. Baadaye nikasoma Technical pia Nairobi. Mwisho nikamalizia Ulaya kwa kusoma mambo ya engineering. Lakini katika upande wa mpira nilianza na Ngome. Ngome ndio walini recruit kama first club kabisa katika 19 nafikiri 76 hivi, nikiwa bado ni mdogo, 1976 77 hapo mpaka kama 79, alafu nikajoin Wananyuki. Kucheza Wananyuki kwa miaka kama minne mitano, alafu kajoin Wanderers. Baadaye nikaenda Nairobi. Nairobi kule nikawa nafanya mazoezi sana na FC Leopards, walikuwa kwa wananitaka sana wakati ule, kicheza cheza na wao, na mara nyingi ilipokuwa kuna friendly games wakiniita nikiwa join kucheza katika hizo friendly games zao. Vile vile nilipokuwa Nairobi niliwahi vile vile kujiunga na coach Fabish ambaye alikuwa ametoka Ujerumani kuja kufundisha wachezaji. Wachezaji walichaguliwa kutoka nchi nzima, wale ambao walikuwa watakuwa ni kama coaches baadaye siku za mbele. Tukajifundisha kwake na tukatengeza timu vile vile kutokamana na yeye mpaka 1987 mimi nilipoondoka hapa kusafiri. Zaidi maanake katika historia tukiwa alipokuwa ni wadogo, tulianza kujuana na Mani wakati tukiwa tuko skuli, technical school, tulisoma pamoja na tuko katika school team tuko pamoja, na school team yetu pia ilikuwa ni timu kali vile vile, ulikuwa kwa uwezi kutoboa, ilikuwa kwa si rahisi, maanake tulikuwa na wachezaji wazuri wazuri, defense, midfield na forward. Timu yetu ilikuwa ikisifika sana. Baada ya hapo ndo mimi baada ya kutoka Ngome na nilipokuwa tushajuana na Mani sana na alikuwa tuko very close, nika join ile Wananyuki.
Okay.
Wakati huo ndo naanza kumjua Max.
Maxi na yeye, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, maanake alipata ajali ya kuvunjika mguu katika gemu zile zake za kwanza kwanza. Kuna goalkeeper nani jina lake tumemsahau, lakini kuna goalkeeper alimrukia kwa ilikuwa sinia nzuri yake yule bwana, kamvunja mundi bwana, akakaa mwaka mmoja miaka miwili, lakini baadaye akarudi vile vile kucheza.
Mguu.
Alhamdulillah tukacheza naye. Kwa hivyo hiyo ni kwa mukhtasari.
Kwa mukhtasari inatutosha kabisa. Bwana Max, tafadhali bwana jitambulishe kwa wasikilizaji wetu wapate kukujua. Max kutoka Wananyuki.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Kwa majina naitwa Abdalla Yusuf Musa maarufu Max. Hili jina la Max kwa ufupi nilipata kutokamana na mchezaji mmoja wa Kongo, alikuwa anacheza mpira mzuri sana, basi nikawa najaribu na yeye kumuiga nilipokuwa mdogo, kwa hiyo na mimi nikapata hilo jina, lakini jina langu hasa ni hilo. Na kwa ufupi, mimi nilizaliwa Tanzania, Dar es Salaam, miaka ya nyuma, miaka ya 54 huko. Mombasa nilikuja na ankali yangu ambaye alikuwa anafanya wakati huo East African Community upande wa Custom mwaka 1972. Nilikuwa bado sijamaliza shule, nikaingia kusoma kidogo shule inaitwa Tononoka Secondary, lakini ama mjomba wangu aliporudi Tanzania ikabidi mimi niendelee na masomo, lakini sikumaliza, matatizo ya fee na nini, hali mambo ya kifamili tuseme. Na wakati huo nilikuwa napenda mpira, nikaa nateremka pale Bomani Wananyuki kuangalia wale wazee wakicheza, na kulikuwa kuna timu ya watoto, kwa hiyo nikajoin na wao taratibu taratibu. Wale wazee walipokuwa wanaishiwa makali, ikabidi sisi tushike hatamu. Alhamdulillah, tulifika mbali na tulicheza mpira vizuri sana kulingamana na maelezo ya wale wazee. Ukikosea unaambiwa na unafuata. Kwa hiyo nashukuru mpira umenipeleka mbali sana. Nimejuana na watu, nimekaa na watu, nimesafiri na watu, kisa na maana mpira. Mpira siwezi kusahau katika maisha yangu, siwezi. Bora tu ufuate yale masharti ya ule mpira. Na kuna wakati nilisoma kitabu kimoja cha Pele, anakwambia ule mpira ukiushika ukumbatie kama unavyomkumbatia yule mtoto mchanga ukimbeba. Sasa we hisi yale makumbatio ule mpira na ule mtoto. Kwa hiyo utakapoweka chini huwezi kuufanyia madharau, huwezi ukaupiga kwa nguvu ukauumiza, maanake ni kama vile mtoto unavyomkumbatia. Kwa hiyo hiyo nikawa nimeishika na alhamdulillah ninacheza na wenzangu wengi, wengine siwezi kuwakumbuka vizuri, lakini wale niliokuwa nao alhamdulillah ni hao mnaowaona, na wengine ambao wameshakwenda mbele za haki. La zaidi Wananyuki, sijui kama kuna timu nyingine kama Wananyuki. Hakuna, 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 hakuna.
Eh?
Ilikuweko zile timu kama Mwenge, Faisal wakati wao, lakini wale wazee wa Alikajo, Ahmed Breki, kina Abdul Farah Kadir, hao waliokuwa wanatufundisha Sungura, walipokuwa wanamalizika ilichimbuka.
Sungura.
Sasa iliyochimbuka ni Wananyuki. Ukija Wananyuki unajua wazi unacheza mpira wa Brazil, tachi moja, tachi mbili, kanzu, kinyobo, lazima hiyo niyo kawaida. Kwa hiyo tulicheza mpira.
Okay.
Kuna wakati nakumbuka tulicheza na Mwenge ligi, walikuja vibaya, tuliwaadhibu tena, tuliwaadhibu sana, tuliwachapa bao 5, wakaondoka wale wazee wakisikitika, na sisi tunasherehekea. Kwa hiyo siwezi kuisahau hiyo, na nashukuru alhamdulillah. Mpira una faida sana, lakini una masharti yake, na hayo masharti ukiyafuata, alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah utafanikiwa. Kwa ufupi yangu ni hayo.
Mashallah. Wallahi shukran sana ndugu Maxi, na wacha tumsikize naye Bakwero, mzee wa kazi, Simba mwenyewe huyu bwana.
Salamu alaikum wa
Salam tullahi wabarakatuh.
Mimi sina mengi, manake Basawadi alinishika mwanzo mwanzo hata wa kuunda hili kundi letu la Iko Wapi Zamani.
Songeza karibu ya mama.
Iko Wapi Zamani, ikabidi sasa katika mahojiano ikawa sasa.
Oh. Mvua bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sina kujieleza zaidi kwa sababu Basawadi wakati yuko kwenye harakati zake za kuona vipi atachapisha kitabu cha Iko Wapi Zamani, watu wa kwanza katika mahojiano alinitafuta na tukapata kuhojiana na yeye, nikajieleza kwa kirefu.
Hojiana.
Lakini kwa leo ni kwamba niko na wenzangu ambao tulikuwa teammates hapa Wananyuki, na wamejieleza kidogo wao vipi tulishikamana. Alhamdulillah. Ni kwamba kidogo tu kugusia kuhusu timu yetu ya Wananyuki, kama alivyotujieleza Maxi, nilikuwa kwa timu ambayo ilikuwa na mshikamano mkubwa, kwa sababu sisi tulikutana na wenzetu, wazee wetu ambao wao walikuwa wameungana vizuri, na ilikuwa timu ya upendo kwa watu wote, wakubwa na wadogo, na sisi tukafuata nyayo, basi yale mapenzi yakadumu kati yetu, ikawa sisi ni timu ambayo tafikiri tunzaliwa pamoja, maanake vile tulivyokuwa tupendana, vile tunavyofanya mazoezi, tunavyokwenda kula pamoja na nini na nini. Basi tulijaribu kiasi chetu, japokuwa Wananyuki haikwenda mbali huko daraja za juu, lakini katika Mombasa hii tulikuwa tutambulika. Tulitambulika kiasi cha kwamba tulikuwa ni tishio kwa timu zote kubwa kubwa za Mombasa, ikiwemo Mwenge, Faisal, Ramogi, Wanderers. Hao wote walikuwa wakijua wakipambana na Wananyuki wanajua kuna nyuki.
Mm.
Na tulikuwa tunasakata ngoma, maanake kama alivyosema Maxi, ngoma yetu ilikuwa katika timu zote, tulikuwa tunatandaza boli lile ambalo watu wafurahi, Brazilian football ushaona.
Brazil. Ndiyo, ndiyo.
Sasa ilikuwa mpaka mazoezini kwetu kulikuwa kwa watu wanakuja wanajaa kutuangalia vile mazoezi yakifanyika.
Zoezi la
Mm.
Na tukifika stadium basi pia mpira unajaa. Wacha stadium huku polisi na Tononoka ilikuwa kwa maji afurika,
Tononoka
Furika.
maanake ni bure kule.
Mm. Mm.
Basi alhamdulillah tulicheza mpira wa kufurahisha, sisi wenyewe tulikuwa tukifurahia na watu pia walikuwa wakifurahika na mchezo wetu. Kwa hiyo tumeacha historia, japokuwa sisi hatukufika Super League.
Super League.
Mm. Mm.
Sababu nyingine ni pia kwamba zile timu kubwa kubwa ambazo ni Mwenge na Faisal na Ramogi ni timu ambazo zilikuwa zafadhiliwa na matajiri. Sasa walikuwa na uwezo mkubwa pia, wakitupochi kila player mzuri akitokezea kwenye timu hizi zetu za mitaa basi anachukuliwa.
Unachukuliwa
Ushaona?
Mm. Mm.
Sasa ikawa hizi timu zetu hazina nguvu ya kwenda mbele, ushaona?
Ya kwenda mbele. Mm.
Basi lakini tukawa tudumisha ile standard katika timu yetu, timu zetu zote za mitaani.
Mm.
Ushaona? Ulikuwa mpira una hamasa, mpira ulikuwa ni wa ushindani.
sana
Mm. Mm.
Kila timu inacheza na ghera, maanake timu ya Kaloleni, timu ya Guraya, timu ya nani Ngome, kila mtaa maanake
Kila mtaa.
Congoboys.
majengo huko.
Mm.
Ushaona?
Ndiyo, ndiyo.
Basi mpira ulikuwa kuna hamasa kubwa.
Mm. Mm.
Alhamdulillah. Na watu japokuwa rivalry ilikuwako, lakini upendo ulikuwako katika watu wa timu ile na timu zile, watu kukutana wanasherehekeana.
Mm.
Ushaona ule uhasama ama nini ushindani
Hauendelee.
Ni wapale uwanjani.
uwanjani tu.
Mm. Kula hiyo, mwaga huyo.
Lakini alhamdulillah tumepita wakati, na tutarajia vijana wetu watachangamka, wawe watarudisha ile hamasa ya mpira ninio vile takani wavyo.
Mm.
Lakini changamoto ni kama hivyo, viwanja sasa vimechukuliwa chukuliwa na tuang'ang'ana sisi kulingana na uongozi wa Basawadi na washirika wengine walioko mjini kuona
Wenzake
Mm.
kwamba vipi stadium itafufuliwa au itafufuka ili watu wapate hamasa Ya kucheza, mtu ataka afike aweze kucheza kama kiwanja kama kile cha stadium.
Mm.
Ikiwa viwanja vitakuwa vizuri, basi pia wale wachezaji wana, hata sisi tulikuwa tukicheza Tononoka, lakini timu yetu tulikuwa tuko first division, gemu zetu sana za pangwa stadium, lakini nyingine za chezwa Tononoka, Polisi na nini, lakini mtu huwa ajisikia fahari kwenda kucheza stadium.
Mm. Ndio. Mm.
Unaona, na kila anayenukia huwa ataka aingie stadium acheze huko.
Ndio. Mm.
Eh?
Kabisa.
Sasa twaomba Mungu ajalie viongozi wetu watakuwa na hima ya kuona vipi watarudisha uwanja wetu.
Wafanikiwe.
Ndio.
Pengine huyo stadium na tujengee kwengine kama ni Shanzu, lakini kwa Mombasa hii kuna standard international football stadiums, unaona bwana, sio ma stadium yatengenezwa Nairobi tu.
Mm. Mm.
Sasa twashindwa mpaka Kwale, mpaka sijui Kiambu, Mombasa.
Mombasa hamna kitu.
Yasikitisha sana,
Mm.
Na ambako talent nyingi sana ziko hapa.
Mm.
zinapotea bure tu. Kwa hayo nafikiri itakuwa tumejieleza kidogo.
Naam. Sawa sawa, shukran sana Mani kwa maelezo yako ambayo kwa hakika yanaleta hisia fulani kwa wasikilizaji wetu hapa. Leo panel hii haswa mimi nilikuwa nimekusudia tuzungumze tatizo hasa lilikuwa ni nini, pengine tuligusie gusie ili tujitahadhari lisije likaja tena tatizo hilo hilo, kwa sababu kwa nini mchezaji akiwa Mombasa hatambuliki? Kwani kuna ubaya gani kutokea second division ukacheza national team? Si ni advantage kwetu sisi kama wewe ni mchezaji mwenye kipawa kizuri? Kwa nini mpaka sisi tulipangiwa kwamba mpaka ukacheze Nairobi ndio uchukuliwe national team? Kwa hivyo hapa pana discrimination fulani, maonevu fulani tulikuwa tumewekewa. Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo ikiwa tutalidiscuss kwa vizuri, tuangalie suluhisho za hizi tulizonazo ni nini, tufanye nini ili tutoke katika maonevu kama yale, kisha alafu tuwape na moyo hawa vijana wanaoinukia sasa. Jaguar ni mmojawapo katika wachezaji hawa ambao alipoondoka Mombasa ndio akaanza kupandishwa daraja. Hebu tueleze hili tatizo hili, kwa nini iwe hivi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Kwa hakika tatizo kubwa mwanzo katika matatizo ambayo tuko nayo ni katika uongozi. Manake nafikiri uongozi tuliokuwa nao pengine watu wanaogopa kutetea. Manake kama nyinyi ni viongozi wa KFF ambao mko Mombasa mmechaguliwa, ama mko Malindi ama mko wapi, kwa nini nyinyi musiwe gangari katika kusema bwana, sisi tuna wachezaji wetu hawa, wakati wa scouting tunataka waangaliwe,